Naibu wa Rais wa Republic of Kenya, Governor wa Kirinyaga, Senator wa Kirinyaga, Women Rep wa Kirinyaga, wabunge wenzangu, members of the county government of Kirinyaga, vicar and the clergy na worshipers wote, hamjambo. Yangu ni kuwashukuru nyote kwa kuwa na kongamano mzuri kama hii, na nimetoka kule kwangu Nairobi nilete salamu zangu na niungane na nyinyi hapa siku ya leo, ili pia na mimi niwe mmoja wa kubarikiwa na hii parokia ikibarikiwa. Ni safari ndefu, miaka 100 ni one century, na hiyo sio safari kidogo. Na kwa hivyo ninawatolea kofia wale wote walikuwa wametangulia kule mbeleni, wale wameshikilia hiyo parokia mpaka ikaweza kufikisha hiyo miaka 100 ya imani. Yangu ni kuambia, nikitoka kule niliambiwa nisalimiane hapa na mpokee salamu zangu kutoka Nairobi. Na Nairobi sisi pia tunaamini kwamba safari ya imani ni ya muhimu sana. Na ni mzuri niwaambie, hata mkiona wanasiasa pia hao ni watu wa kuomba nafasi, kwa sababu pia wamezaliwa kama watu wa kawaida, wamelelewa kama watu wa kawaida, wanaishi kama watu wa kawaida na hawana tofauti. Pia wanahitaji kupiga magoti na kumshukuru Mungu na pia kuomboresha na kuweza kumpa kibao mbele na kumuuliza atupe nguvu ya kuendelea. Mimi ile nitasema siku ya leo, nchi ya Kenya tumekuwa na janga mingi hapo mbeleni, na kuuliza kanisa tuweke Kenya kwa maombi ili tuweze kuwa na fanaka, nchi yetu iweze kubarikiwa na nchi yetu iweze kusonga mbele na migogoro iliyoko iweze kutatulika. Na niwaambie nikipumzika kwamba ni vizuri tujue kama sisi timu inajiita ya Mlima Region kwamba tuombe Mungu atupe amani na tukae na umoja, na tukumbuke ya kwamba tusikubali kutekanishwa, tusikubali kugawanishwa, tuungane pamoja, kwa sababu tusipokuwa tuko pamoja na tuungane pamoja hatutakuwa na nguvu, na tukikubali kugawanywa tutanyimwa nguvu na nafasi. Kwa hivyo nawaambia pia Wakristo muombee hiyo amani na umoja wa Mlima Kenya, ili tukiunganisha Kenya tuwe kwanza tumeunganisha nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanti, asanti Mheshimiwa Gakuya. Wacha nirudi nyumbani kidogo, niite Woman Rep Gacheri pia awasalimie.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocols observed, Nado Akirinyaga Muriega. Bwana sifiwe. Okoro ni oranyona jiko na guoko, jiko na guoko. Mimi mwanzo niseme ya kwamba Father, tuna shukuru sana, manake kanisa la Katoliki limechangia pakubwa. Kama ni elimu yetu, tunajua ya kwamba wameshi.